Wananchi wa wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma wamenufaika na huduma za kibingwa za madaktari bingwa na bobezi katika hospitali ya wilaya ya Mpwapwa. Huduma hiyo zilizotolewa na madaktari wa Mama Samia zilizotolewa kwa siku 5 katika hospitali hii ya wilaya ya Mpwapwa. Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Hamza Mkingule alisema.
Kwa ajili ya zoezi hili la kliniki tembezi kwa kweli kwa hapa hospitali yetu ya wilaya ya Mpwapwa zoezi limefana. Tulikuwa tuna madaktari bingwa watano akiwemo daktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa kizazi kwa upande wa kina mama, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na daktari bingwa wa watoto pia na daktari bingwa wa usingizi. Zoezi limekwenda vizuri, maeneo yote wagonjwa wengi wa kutosha wameweza kuhudumiwa.
Wakiongea madaktari bingwa hao nao walikuwa na haya ya kusema.
Tangu nianze kuhudumia wagonjwa siku ya Jumanne, nimeona wagonjwa takriban 100, na kati yao niseme wagonjwa 80 wana tatizo la presha. Kwa hiyo tatizo la presha limekuwa kubwa sana naona kwenye jamii yetu. Bado hawana ufahamu wa hili tatizo, wanasubiri kwamba wapate dalili, labda kusikia kichwa kinakuuma au nini, lakini presha ni tatizo ambalo liko silent. Unaweza usiwe na dalili yoyote ile mwanzoni. Dalili zinaweza zikaja ukiwa umeshachelewa, ambapo unakuta labda mtu amekuja na stroke au tayari ameshapata matatizo ya figo.
Ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na afya ya uzazi. Kwa sasa nipo katika wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma, kwenye mentorship ambazo tunafanya ambazo zinajulikana kama kampeni ya Mama Samia ya Tuwavushe Mama na Mtoto Salama. Tumejaribu kutoa elimu za afya, tumejaribu kuelimishana pia kwa watumishi, kuongezeana ujuzi kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma endelevu kwa wamama ambao tumewaona na matatizo tofauti katika wilaya hii ya Mpwapwa kwenye hospitali hii ya wilaya. Shida ya uzazi siwezi kusema kwamba hapo mwanzo haikuwepo. Inawezekana kwa sababu ya teknolojia za uchunguzi kuongezeka, ndio maana idadi ya wagonjwa inaonekana kuwa kubwa, lakini siwezi kusema eti kwamba hilo swala halipo, lipo. Kwa jina la kitaalamu labda tuseme ni hizo central obesity, kwa Kiswahili tunaweza kusema kama vitambi. Uzito uliokithiri una madhara sio kwenye mfumo wa uzazi tu, una madhara kwenye mfumo mingi ya mwili kwa ujumla. Kwa hiyo ni swala ambalo tunatakiwa tutilie kipaumbele. Hiyo central obesity au hivyo vitambi na unene uliokithiri au uzito uliokithiri una athari kweli kwenye uzazi huu ambao ameufanya wa kutoa hizi huduma kwenye level za ngazi ya chini kwenye vituo vya afya na hospitali za wilaya. Lakini kwa hili zoezi la muda mfupi ambalo tumefanya kuanzia mwaka jana, inaonyesha kwamba uhitaji ni mkubwa sana sana. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linahitaji kuwa endelevu. Kwa hiyo tunamuombea na tunaomba kwa serikali kwamba basi liwe hivyo, ndio ni zoezi ambalo watalisimamia liwe endelevu, kwa sababu uhitaji upo na ni mkubwa sana.
Sasa mimi kwa sababu nimekaa hapa namba 6, wagonjwa ambao nimekutana nao wengi wana utapiamlo. Wamama hawalishi watoto wao. Wagonjwa wana utapiamlo sana. Alafu naambiwa kesi hapa hata sio nyingi. Kuna kipindi kuna kesi nyingi sana za utapiamlo. Yaani wako vibaya kwa sababu ya lishe. Na vyakula wanavyo. Vile vidogo vidogo, dagaa, maharage, mchicha, matembele, hivyo vidogo vidogo walishe watoto. Si ndio? Wamama wanaonyonyesha, ukijifungua mtoto hakuna kumnyonyesha mtoto maji. Kuna wengine wanapewa maji, wengine wanapewa uji, si mama anakuwa busy, si anaenda shambani, hapana, hakuna kumpa mtoto uji, hakuna kumpa maji, hakuna kumpa chochote. Wanyonyeshe watoto miezi 6.
Upande wa wananchi wa wilaya ya Mpwapwa nao walikuwa na haya ya kusema, ikiwemo siku kuongezwa.
Kwamba kwa kweli kutokana na hali halisi ni kwamba tunashukuru kwanza kuletewa daktari bingwa. Kama unavyoona foleni ya wagonjwa ni kubwa, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumeambiwa ni muda wa wiki moja. Sasa wiki moja ambayo inaishia leo, na kama unavyoona wagonjwa wote hawa, sidhani kama kweli hilo zoezi litafanikiwa. Ombi ni kwamba kama ikiwezekana waongeze muda.
Unajua madaktari bingwa mawilayani huwa hawapatikani, asilimia kubwa wanapatikana kwenye mahospitali.
Hospitali ya rufaa, hospitali ya mikoa. Kwa hiyo kuja huku wanasaidia kwa wale hasa wa vijijini, ukiacha sisi tunaotoka mijini, wanawapunguzia gharama kama vile za nauli, malazi. Wakija huku wanakuwa wamesogeza huduma kwa karibu zaidi.
Kutoka.